Hii ni Kajenjere News nami ni Zainabu Mtima, na kama kawaida tunaanza na habari za kitaifa. Katika kutekeleza majukumu na kuimarisha usalama wa raia na mali zao, jeshi la polisi kikosi cha viwanja vya ndege katika miezi mitatu iliyopita kimefanikiwa kuzuia uhalifu katika viwanja vya ndege kitaifa na kimataifa. Akitoa taarifa hiyo ya utendaji wao wa kazi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Kamanda Mary Cloud Kipesha amesema kuna matukio mbalimbali umewazuia na mengine kuyakamata kama anavyofafanua.
Aprili 23 saa 10:40 eneo la kusafirisha mizigo inayoenda nje ya nchi, cargo export area, alikamatwa Harold Eliamringi Urio, mfanyakazi wa shirika la Posta, akisafirisha boksi lililokuwa limetumwa na Isa Ajali Likwembe, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam, kwenda kwa Ben Williams wa Burnley, England, likiwa na mafuvu 4 ya wanyamapori aina ya fisi, vichwa 10 vya ndege aina ya kwarara, lakini pia alikuwa na mafuvu 3 ya wanyamapori aina ya pimbi, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 10,164,000. Katika tukio hilo watuhumiwa wengine wawili walikamatwa ambao ni Kevin Richard Tabula na Abrahamu Kalebi Yona. Jalada pia limefanyiwa uchunguzi na tayari limepelekwa kwa mwanasheria wilaya ya Ilala kwa hatua zaidi.
Kamanda Kipesha amesema licha ya mafanikio hayo waliyopata katika kuwadhibiti wahalifu, lakini polisi jamii nao wana mchango mkubwa sana kufanikisha ukamataji wa wahalifu hao.
Pia tuna vikundi vya polisi jamii ambavyo vinasaidia sana katika kutoa elimu kwa watu ambao wamezunguka uwanja wa ndege, lakini pia kufanya doria kwa ajili ya kuzuia uhalifu na kukamata wale wahalifu ambao wanafanya uhalifu. Kwa hiyo nayo imesaidia sana kwa kusaidia watu wanaozunguka eneo la uwanja wa ndege kuona kwamba tunazuia wale wanaotaka kufanya uhalifu eneo waliotuzunguka tunawakamata, lakini pia tunapata taarifa za hao wanaotaka kufanya uhalifu nje ya eneo letu.
Aidha, raia wanaotumia usafiri wa ndege wametakiwa kuwa makini kwa kufuata taratibu zinazotakiwa ili kuepuka usumbufu ambao utajitokeza pindi wakikosa vibali kama wanasafirisha nyara mbalimbali za serikali, na kusisitiza kuwa vitendo vya uhalifu viwanja vya ndege havikubaliki. Tukigeukia habari za kimataifa, chama tawala nchini Afrika Kusini cha African National Congress yani ANC kimepata chini ya asilimia 42 ya kura baada ya zaidi ya asilimia 55.63 ya kura kuhesabiwa mpaka sasa. Kwa mara ya kwanza tangu chama cha ANC kiingie madarakani miaka 30 iliyopita, huenda kikapungukiwa na viti vya kukiwezesha kulidhibiti bunge na hivyo kulazimika kuingia katika serikali ya mseto. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance mpaka sasa kimefikia asilimia 23.7, huku chama cha rais wa zamani Jacob Zuma kikiwa na asilimia 10.8 na kile cha wapigania ukombozi wa kiuchumi yani EFF cha Julius Malema kikifikia asilimia 9.6. Tukiachana na taarifa hiyo, mawaziri wa ulinzi wa China na Marekani wamekutana ana kwa ana mjini Singapore, ambapo suala la bahari ya China Kusini linatarajiwa kujadiliwa. Mawaziri hao Lloyd Austin wa Marekani na Dong Jun wa China wamekutana tena baada ya miezi 18 katika mwendelezo wa mdahalo wa Shangri-La juu ya masuala ya usalama. Austin ameelezea wasiwasi wa nchi yake juu ya harakati za kijeshi za China karibu na kisiwa cha Taiwan. Waziri huyo pia amesisitiza uhuru wa matumizi ya bahari ya China Kusini. Kwa upande wake, Dong Jun amemwambia Austin kuwa hatua za Marekani kwa kiwango kikubwa zimekiuka sera yake ya kuitambua China moja. Na tuhitimishe habari za michezo kwa kuangalia tetesi za soka huko barani Ulaya ambako Manchester United wanafikiria kumnunua beki wa Chelsea Muingereza Trevor Chalobah mwenye umri wa miaka 24. Lakini kwa upande wa Liverpool, mshambuliaji wake na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Colombia Luis Diaz na mlinzi wa Uingereza Joe Gomez, wote wenye umri wa miaka 27, wanawaniwa na klabu za ligi ya Saudi Pro huku zikitamania kuwapata wachezaji wachanga msimu huu. Na hayo ndo katika mengi tuliokuandalia katika Kajenjere News siku ya leo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Hadi wakati mwingine, mimi ni Zainab Mtima.